Yes, of course, yeah. Mi naitwa Vincent Azron Atonga, or rather mi kiukweli nafahamika sana kwa jina la King GNEX. Nipo hapa kujibu maswali yako tuweze kufahamiana zaidi. GNEX amezaliwa Mwanza Bugando hospitali pale, and of course kutoka kwa wazazi ambao naweza nikasema mimi wazazi wangu, mzazi wangu mmoja ni Mtanzania, mwingine ni Mkenya. Lakini zaidi nimezaliwa, kikubwa nimezaliwa Bugando Mwanza pale, nimekulia Mwanza na pia nimesoma pia Nairobi kidogo na sehemu zingine za Afrika kwa ujumla. So yeah, that's GNEX. Naweza nikasema kwa Bongo Movie siwezi kusema kwamba nina labda miaka kama 10 hivi or something, no. Lakini kuigiza nimeanza kwa muda mrefu sana, ukianzia kwamba of course hizi ni passion ambazo zinaonekana ukiwa mdogo, ambazo zinakuzwa kulingana na jinsi ambavyo labda mtu wa karibu au mzazi anapenda kukuona au anavyokuona jinsi ambavyo mambo mengine yanaenda. Lakini labda niseme kwa haraka haraka, baadhi ya Bongo Movie au series ambazo nimehusika ni pamoja na Kapuni, bila kusahau of course Slay Queens, kuna sehemu ambayo nilicheza kama the IT guy, alafu pia kuna Uhuru na Gharama Zake nimefanya, pamoja na pia bila kusahau zipo nyingi, lakini bila kusahau hii series yetu ambayo kwa sasa hivi is top of the town, the talk of the city kwa ujumla ni Kitasa. Nadhani naweza nikasema safari yangu kwa ufupi ilianzia nyumbani. It's funny that watu wengi wanasema safari yao ya uigizaji huwa inaanzia shuleni, sijui nini, drama festival and yes, nimefanya hizo zote za dramas na kila kitu, lakini nadhani kwa kikubwa ni pale ambapo yani unatazama kipindi fulani pamoja na labda wakubwa zako au wazazi wako au watu wako ambao wamekutangulia kiumri, alafu wewe unajikuta unakuwa umefall in love na kile ambacho unakitazama na unakiweka akilini kama mtoto mdogo kwamba bwana, nikiwa mkubwa labda nataka niwe kama yule au zaidi ya yule au niwe kwenye kaliba moja na mtu kama yule. So kwa hiyo mimi uigizaji wangu ulianzia huko kwa kweli. Lakini naweza nikasema experience ni kitu, it's a very good thing, ni kitu kizuri sana kwa sababu kwangu mimi experience yangu ni kujifunza zaidi. Ukiwa unataka kuingia kufanya kitu, unaweza kuwa na matarajio mengine tofauti, sawa? Au unakuwa na expectations zako wewe binafsi ya vitu ambavyo unataka kuvifanya. But unavyoingia sehemu yoyote au kwenye taasisi yoyote, haijalishi una kipaji cha aina gani, either ni mpira au nini, lakini kikubwa zaidi ni kujifunza baadhi ya vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui. Na ndio maana mimi naamini hata mwigizaji au mtu yote ambaye ana malengo ya kuwa tu mwigizaji alafu basi, ndio maana wana end up kujifunza vitu vingi alafu baadaye wanakuwa ma directors au wanakuwa labda zaidi ya just kuwa mwigizaji, wanakuwa ni writer na vitu vingine. Kwa hiyo mimi my experience is very ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi so far, na of course na mu expect vitu vingine zaidi ya experience ambayo nimejifunza na nayozidi kujifunza zaidi. Kiukweli nataka tu, unajua kwenye matarajio ya kila mwigizaji kiukweli, niseme tu expectations ambazo labda waigizaji wengi wanatarajia ikiwemo mimi, pamoja na kwamba kushinda labda tuzo au matuzo ya kimataifa nje na ndani na nje ya nchi, lakini kwangu mimi binafsi kikubwa zaidi, matarajio yangu makubwa ni kuibadilisha jamii yangu kupitia sanaa ya uigizaji. I wanna be successful.
Unaona, yani nataka niwe na mafanikio makubwa sana beyond borders, yani nje ya mipaka au nje ya ardhi ya Tanzania kwa uigizaji. Kwa hiyo that's my biggest aim. Yani unajua tuzo zipo, trophy zipo, hizo zipo hata nyumbani kwenu unaweza kuwa umefanya kitu kizuri, lakini labda baba au mama akikwambia bana shukrani, hiyo ni tuzo kubwa sana zaidi ya matuzo yote. Lakini it's not like kwamba eti I'm biasing au nasema the tuzo are not there to be won. It's a good thing. Ila matarajio yangu ni kubadilisha jamii yangu, my society, kwa kupitia sanaa yangu na kuwa successful, yani mafanikio makubwa. Kiukweli kikubwa ambacho labda watu wachache sana na ni watu wa karibu yangu ndo wanafahamu hilo ni kwamba mimi ni mpishi mzuri sana yani. Yani sio kwamba eti yani najua tu kupika, lakini pia napenda kupika. Mimi ni moja kati ya wale watu ambao yo naweza nikafunga, yani nikafunga virago vyangu, yani nikafunga kabisa vitu vyangu, nikaingia sokoni pale labda Mwenge, au nikaingia sokoni labda Mwananyamala pale, nikanunua vitu vyangu, vitendea kazi, nyanya, vitunguu, makotimiri, hoho, nini, nikaenda nikatoa kitu pale, au vipi? So one of my hobbies is to cook though. I love cooking, najua kupika sana. Kwa hiyo yo, moja kati ya mashabiki zangu au wawili watatu hivi nadhani the more mtakavyozidi kutazama Swahiliflix na of course kupitia kwenye kitasa kwa kupitia Swahiliflix, kuna vitu tutavieka vieka hapo, yani mkishinda manjonjo fulani unapata nafasi ya kuonja msosi wa Sam Kalas, au vipi? Tofauti na hapo, of course I do rap, kitu ambacho watu walikuwa wakijui, lakini yeah, nyuma ya carpet. Alafu naandika sana, ni mtu ambaye napenda kusoma sana vitabu, yes, na ni mcha Mungu man. I don't know if that's a hobby, but me, I believe in God, yo. Yes, it's not a hobby, it's something, it's inbuilt. So yeah, ndo hobby zangu naweza nikasema. King GNEX ni media personality. Yes, mi ni mtangazaji, I'm a radio and TV host. Mimi ni content creator na nimefanya kazi kwenye of course media houses tofauti sana, nyingi sana. Nikisema nyingi nikimaanisha kwamba both ndani na nje ya nchi. Yes, lakini ukitoa kwamba mimi ni professional media personality with a degree in it, but GNEX ni content creator, GNEX ni creative artist, GNEX ni voiceover, yani ni mtu ambaye yeah, as you can hear my voice, right? Mi ni voiceover artist na nimefanya pia matangazo mengi sana, yes, ya bidhaa nyingi, vinywaji pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo GNEX ni head of operation and events coordinator kwenye kampuni pia husika fulani ambayo I don't know if my directors will want me to mention, but it's a story for another day. But anyway, ukitoa hapo, kikubwa zaidi ambao labda niwape exclusively, ambao labda you guys didn't know, GNEX is a father. GNEX ni baba. Yeah. Kwa hiyo like I told you, I have kids. Kwa hiyo GNEX ni baba na mambo mengine tutaongea siku nyingine. Unajua shabiki, labda mimi huwa napendaga kuongea in general, like napenda sana kuongea kwa upana zaidi kwamba sawa ni shabiki wangu. Unajua hadi shabiki wewe unakuja unakuwa shabiki wangu, ina maana kwanza umekipenda kazi ya Kitanzania, kazi ya nyumbani. Ina maana kwanza wewe ni shabiki wa hiyo tamthilia, whatever we are doing, alafu inafika sehemu kwamba jamani, ile character ya ule jamaa ule dada nimeipenda. Kwa hiyo mimi kwanza I appreciate you as a fan na kushukuru sana kama shabiki, kwa sababu naweza nikasema shabiki ni moja kati ya watu ambao ni fuel ya, yani ni mafuta au ni chachu fulani ya kufanya sisi kuhisi kwamba kweli tunachokifanya kweli kuna watu wanakitazama, watu wanakiona na watu wanakipenda. Lakini kikubwa zaidi ni tuzidi kusapoti cha kwetu, unajua, kwa sababu kikubwa zaidi Tasnia ni kubwa, the industry of acting is very big. Kunao na haimaanishi kwamba tuwezi tuka collaborate na nchi zingine or anything. Tupo flexible, tupo open ya kufanya vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi, kwanza kama shabiki tuvipende vya kwetu, tuvisupport vya kwetu, na ndipo ambapo yani hata hao wa nje watavutiwa zaidi na kusema bana, mimi labda nataka character fulani au nataka mtu fulani kwenye tamthilia yangu, ili tuweze kuongeza upana na ukubwa zaidi. Kwa hiyo zaidi hapo niongeze kimoja, tofauti na kwamba shabiki zetu tuambie nini. Kuna wale watu ambao unajua kwenye hizi platform, iwe ni YouTube, iwe ni Swahiliflix, iwe ni sehemu yote, kuna sehemu, kuna kipengele kina emoji fulani kimekaa hivi na kuna emoji fulani imekaa hivi, sawa. Nadhani kuna baadhi ya watu ambao tunawasahau siku zote ambao ni chachu zaidi ya sisi kufanya vizuri zaidi ukitoa mashabiki, ni wale critics, wale watu ambao wana criticize, yani wale watu ambao siku zote yani anaweza akakwambia kwamba nyeusi ni nyeupe, ushanielewa? Kwa hiyo wale watu pia tunawahitaji sana kwenye society au kwenye hii industry, kwa sababu mi nadhani ili ukue zaidi lazima kuwe na mtu ambaye anaenda kidogo against, yani anataka kuchallenge, sio against, lakini anakuchallenge, anasema ah, bana mimi sijapenda ile costume ambayo maybe GNEX au Sam alivaa hivi na hivi na hivi, ile ndiposa mimi niangalie nione next time tavaa nini au hivi, au kama mimi nilipendeza zaidi alafu naona huyu anaongea kwa angle fulani ambayo labda there's something personal. So we need those people ili watupe sisi fuel ya kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Okay, asante sana wewe kama mdau wa Swahiliflix, endelea kutazama kabisa of course series yako pendwa ya Kitasa. Kama unatumia Android, ingia kwenye Play Store yako, download app ya Swahiliflix, na kama unatumia iPhone, ingia kwenye App Store, download app yako ya Swahiliflix. Episode ya kwanza kama nilivyokuambia, unaona bure kabisa kabisa, ni internet yako tu, yani bando yako au vipi? Alafu baada ya pale kuna dau dogo tu elekezi tu ambao ni ya of course ni ya kwako wewe binafsi. Ukisha subscribe pale unalipia hiyo dau ambayo ni elekezi zaidi, ambayo ni affordable, alafu unaweza kutazama series yote nzima ya Kitasa. Thank you so much.